Some music. Ado ado natoka Oscar Urasa Gangana Media Shafika ngoma 6 mpaka 9 weekend nalipa mizuka ngumi za moto kibabe wana tatusha sanuka kwenye teno Jumapili wana on air na 6 4 9 kamili hama siwezi potea na mbishe nyingi salam na magoma baby ni TBC FM kila kona baby michezo ya boli bongo mpaka mbele.
Gangana. Nigga, don't be mad, man. Classic. Hivi Snura, kwa sasa hivi hapo ukikaa mara kwa mara hivi nyumbani siku mbili tatu hizi, huwa unawaza nini? Kinachokuwazia mara kwa mara kinachokuja kwenye kichwa chako?
Ni promotion tu ya wimbo wangu wa Zungusha.
Zungusha.
Yeah.
Mara ngapi unakaa, muda gani unakaa kutoka kwenye ngoma moja kwenda kwenye ngoma nyingine? Kabla Zungusha ulikaa muda gani kutoka ile iliyopita?
Huwaga sina muda maalum. Kiukweli sina muda maalum. Kuna muda mwingine ngoma inakaa sana, muda mwingine ngoma haikai sana.
Lakini
Kama safari hii ni nadhani sikuchelewa sana kuachia ngoma.
Kipi kinakushawishi kutoa ama kutokutoa ngoma?
Mi nadhani kutokana tu na jinsi mapokeo ya watu, na napokea sana ushauri, napokea sana maoni. Vile vile naangalia watu wanapenda nini. Mfano kwa kipindi cha sasa hivi nimewahi kutoa ngoma. Sababu ngoma yangu ambayo nimetoka kuiachia nimefanya na Yamoto Band Nionee Wivu. Lakini nilikuwa kila ninakopita kwenye interview nini kama watu wana ile jamani, yani ndio huku tena umeacha, jamani tunataka midude ya kuamsha vile vipi jamani.
Bye.
Yani imekuwa kama watu wanauliza sana kwa sababu kabla ya Nione Wivu ndio nilikuwa nimeachia Chura na Shindu. Ni ngoma ambazo zilikuwa zinakimbiza sana. Kwa hiyo nilipokuja kuwapoza kidogo wakawa kama malalamiko yamekuwa ehe.
Kama waelewi hivi, yani mbona unataka kutupeleka sehemu nyingine wewe?
Ehe, kwa hiyo ndio maana nikaona hebu ngoja kwanza niwape Zungusha.
Na wakati sisi tumemzoea Snow nini balaa lake nini. Hivi Snura hivi swali moja la kizushi hivi, mauno ni ya kurithi ama ya kujifunza hivi?
Wanataka vitu vya moto.
Maana Shindu inayo hivi kwa bibi ama inakuwa mazoezi pale hivi?
Siwezi kuliongelea sana kwamba labda sijui kwa bibi, kwa sababu enzi za bibi zilikuwa sio kama enzi zetu sisi sasa hivi, kwamba unaweza ukafanya kitu watu wakakuona, umeelewa? Labda iwe kwenye shughuli na kipindi na akili zangu sasa namuona bibi, sio bibi tena wa kwenye shughuli akaanza kukatika.
Kwa hiyo hivi vitu umeiba YouTube hivi, utakuwa umejifunza.
Sio kweli. Kiukweli, na hata kabla sijaanza kuangalia mambo ya YouTube na nini, mimi niseme
Lakini ulimind kwamba hakuna kitu yote ya zamani.
nilianzia nimezungumzia yote ya zamani kwa sababu hakuna kitu ambacho utakifanya sasa hivi kikawa kipya. Hamna. Labda tu kiwe kimeboreshwa, lakini vyote vimepitiwa. Hata hicho kiuno tunachokizungumzia, mabibi zetu huko pia walikuwa wakikatika. Sio kwamba eti labda mimi ndo nimekiunda, hapana.
Kwa hiyo hii umejiongeza sana hiyo.
Umeelewa? Kwa hiyo yani kinachokuwepo ni ile kuboresha. Kwa hiyo mimi labda ninachoweza kusema ni kwamba ni kuboresha, lakini pia ni utundu tu.
Umeboresha.
Ni utundu wangu tu mimi mwenyewe.
Kwa mfano mtoto wa kike yoyote akitaka kutambaa kama wewe, kuiga nyendo zako hata katika kucheza, utaruhusu kumfundisha aje kufundishwa?
Basi. Kiukweli napata message nyingi, simu nyingi, ukiacha tu hao ambao wanataka kucheza, pia kuna baadhi ya watu wanahitaji tu kujifunza kiuno kama kiuno kwa matumizi yao mengine. Tena wengine ni watu wazima, wengine matumizi mengine.
Bala gani? Yaani watu walikuwa na umesikia hiyo mambo hiyo, matumizi mengine.
Wengine ni watu wazima, wengine wako mikoani, wako kwenye ndoa zao. Yaani napata message nyingi kiukweli. Kitu ambacho kimenifanya hata nianze kufikiria, lakini si kwamba ndo nimeipitisha. Labda nianzishe darasa.
Kichuo fulani hivi kishikaji hivi.
Ili watu wawe wanakuja watakaojifundisha kwa pamoja.
Gale gale kama namuona salama.
Kuna wale wengine hawataki kuonekana. Kwa hiyo labda nitatengeneza.
Kuna mwanaume yote labda amekutext anataka kufundishwa hivi?
Yeye atakuwa wa kwanza huyo.
Kwa wanaume sio sana ya.
Sio sana, kidogo tu.
Kwa wanaume sio sana.
Okay. Kama sio sana wapo, mbona unanichukuliaje hizo?
Kwa wanaume
Kama sio sana ina maana wapo.
Tunakwenda kwenye 50-50. Kama tunakwenda kwenye 50-50 basi wanasema kama inanyesha mwakizaro na kizasora inyeshe.
sio sana kwa wanaume.
Mashallah.
Lakini tutajaribu kwanza, tutajaribu kama nitakuwa nimeipitisha, lakini kuanza na wanawake.
Inabidi uanze hivyo.
Wanaume sasa mtihani.
Mtihani kwenye nini sasa? Kufanya rehearsal au?
Wanaume sasa mtihani, inabidi Inabidi mwanaume niwe kwenye sehemu nawafundisha niwe na walinzi vizuri.
Wewe tusibague Snura.
Maana itakuwa balaa. Hii itakuwa shida.
Kwa sababu mimi ninapokufundisha ni kwamba ninapokuambia fanya hivi, sikwambii kwa mdomo tu, na kuonyesha.
Hutaki matatizo wewe. Kwa vitendo. Okay.
Umeniona mimi ninavyofanya, ndio na wewe ufanye hivi. Kwa mfano kama sasa hivi kuna mtu lakini sio biashara yani. Ni rafiki tu ambaye nawafanyisha mazoezi wa kike.
Unamfundisha wa kiume. Wa kike. Okay.
Kwa hiyo sasa ninakuwa ninachokifanya na yeye anatakiwa anifuate.
Na hiyo ni kwa matumizi mengine ama kwa muziki?
Sio nimwambie mtu fanya hivi.
Hiyo matumizi mengine ama muziki? Hawaja kuambia.
Unajua kiuno kina matumizi mengi.
Okay.
Nikizungumzia matumizi ya kiuno yapo mengi. Mfano kama mimi kiuno changu asilimia kubwa nakitumia kwenye muziki wangu.
Stejini.
Umenielewa? Lakini kuna mwingine anataka kiuno akitumie labda kama vile kaenda zake klabu, kaenda kwenye shughuli, kwa kwenye maharusi, kwenye kitchen party, kwenye ngoma.
Ngomani.
Unajua kwenye ma kitchen party nako kuna kutamba.
Hivi tunatofautisha na vile viuno vya kwenye bucha vile.
Mwanamke umesimama unacheza, unaonyesha kiuno.
Tofauti.
Au nikatie kiuno. Kwenye bucha tofauti na hivi.
Tofauti.
Ah, okay.
Umeona? Kwa hiyo kwenye ma kitchen party huko mtu na yeye kidogo akisimama pale, kuna muda ule wa kuzungusha kweli mnaonyeshana. Maana muda mwingine wanawake pia wanataka kuonyeshana kwamba na mimi naweza.
Tambo.
Uelewa, maana uno nalo likuwa gumu kwenye shughuli, hata kunyanyuka huwezi.
Wewe kiuno kama tofali.
Utatamani nyimbo uicheze lakini ndio unaona aibu. Maana ukiangalia mwenzio kule kinazunguka alafu wewe.
Bala.
Lakini vile kuna matumizi mengine private ya kiuno.
Sawa, tuishie hapo hapo kwenye kiuno, maana naona huyu jamaa huyu. Dakika 24. Melody zako unazitunzia wapi? Ukipata melody, maybe upo kwenye gari, afu ngoma hii itakuwa kwenye simu eh?
Kwenye simu. Yeah, simu yangu ndio inanitunzia sana. Yaani nyimbo nyingi sana kwenye simu.
Na wewe ni msanii ambaye mzuko ukipanda unaweza ukaimba hata bafuni. Yaani Snura naoga unasikia tu ile majanga, melody fulani.
Yaani mimi naimba sehemu yoyote.
Na kwa sauti.
Tena nikiwaga kwanza siku ndo nikiamka na mzuka wangu, sitoki chumbani.
Ni shida.
Yaani humo chumbani nafanya mabala yangu mimi mwenyewe, nitaimba, nitaandika, yaani hapo nitaweka music nasikiliza, natunga, nafuta, naandika, nafuta, nafanyaje nikikipenda nahifadhi, yaani hivyo.
Ushawahi kutungiwa wimbo?
Yeah, nimetungiwa mimi.
Wimbo gani?
Hawashi na Chidi Benz.
Na Chidi Benz.
Yeah.
Chidi Benz. Bwana unamzungumziaje Chidi Benz? Amerudi upya.
Yeah, iko vizuri. Chidi ni fire kiukweli.
Ni shida.
Yaani siongei labda kwa sababu unafahamiana naye, hapana, ila Chidi ni fire kwa sababu kama kipindi ambacho Chidi alikuwa na matatizo, mimi kipindi ameniandikia wimbo wangu ni kipindi tayari yuko kwenye tatizo. Na alinikuta studio kwa Mesen, niko na Tunda, kuna ngoma ambayo tulikuwa tunataka tuifanye, lakini nakumbuka kipindi hicho ndo mimi nimetoka kujifungua, nimepotea kidogo kwa muda mrefu sikusikika. Sasa ndo nataka kutengeneza ngoma nirudi. Chidi alipokuja tu akakataa mimi nisifanye ile ngoma ambayo nilikuwa nataka kufanya. Akasema hapana, unajua Snura muda mrefu kidogo alikuwa hayupo, akirudi arudi tofauti. Mimi nataka Snura rap. Sitaki Snura aimbe, ishtue, nini? Yaani tukawa tunacheka. Yaani kwanza tukawa tunamcheka vile akituelezea. Lakini alishawishi wote, sasa tukaanza kumuelewa kila anachokizungumzia. Lakini alikuwa ana flow kwanza, ana pumzi juu ya kuwa ana tatizo. Chidi yuko vizuri sana kiukweli. Yaani unajua ninachokifanyaga mimi katika kazi zangu, naangalia vitu vingi sana. Unajua promotion inahitaji vitu vingi sana kwenye muziki. Na mimi vitu ambavyo huwaga nazingatia pia kimojawapo ni jina la wimbo. Kwa sababu jina la wimbo litapelekea kufanya promotion nzuri sana mtaani. Mfano kama huo uliotoa. Mtu anaweza akawa hazungumzii nyimbo yangu, lakini kutokana na nyimbo yangu akajikuta, unaona sasa ushaharibu.
Sharibu wewe.
Umeelewa? Kuna chura.
Ah, hiyo ya chura ndio ilibamba hiyo.
Chura vipi? Chura pepe pepe. Kwani chura bila chura leo
Kuna chura.
Mademu anachura huyo.
atapigwa hapa. Pepe pepe.
Umeelewa? Kuna majanga.
Uone.
Umeona? Yaani mtu mbona majanga ya Snura? Yaani unakuta nyimbo haijahusika hapo, lakini anajikuta kwamba da mwenzangu, yaani mtu anamuuliza vipi uko ulikuwa na mafanikio? Huko nimekutana na Snura tu, kamaanisha kwamba kakutana na majanga. Ni vitu ambavyo nimevikutana navyo sana. Kwa maana jina la wimbo pia limebeba Snura atajwe, wimbo wake utajwe kwenye mazingira ambayo sio ya kusikiliza muziki.
Yeah. Kwa hiyo ni mafanikio.
Kwa hiyo ni kitu ambacho pia huwa nakiangalia sana.
Kuna mtu ambaye ameshasifia kidoti chako hivi labda cha mdomoni huko?
Huyo ndo Gangana bana.
Wapo wengi tu.
Kama nani wa karibu?
Siwezi kuwataja.
Na alisema kwa namna gani? Alikifananisha ama alisema kama cha nundu za morapa hivi?
Jamani nyie. Mwisho Juzi tu ni mtu maarufu sana, ni mtu maarufu sana, alafu
Alikisemaje? Alikizungumzia
Mhm.
siwezi kumtaja kwa sababu sina nafasi hiyo ya kumtaja. Lakini kama ningeweza
Privacy.
Benfoni.
Privacy.
kumtaja ingekuwa makelele mengi sana. Yaani juzi tu alitoka kukia, alikuwa ananishika kwanza hivi.
Kakishika.
Ehe. Kakishika. Ni kawaida lakini mbona kama umeshtuka
Kweli.
Kachiki, hebu kachiki kidogo,
sana?
Ngoja muda wa kupiga picha utakuwepo umecheka.
hebu kachiki. Ngoja nenda. Okay.
Muda wa kupiga picha utakuwepo.
Mbona anaogopa huyo?
Yaani mbona yani yaani sio kitu labda ndo big deal au labda kama kushika labda ndo pengine ni mtu ambaye wa karibu yangu sana hivyo ambavyo umekufanya wewe upige kelele, lakini maana kelele zako kama kidogo zilikuwa zinaashiria vitu tofauti.
Huyu kelele zake nazo Snura huyu.
Ni mtu tu kawaida tu, ni rafiki tu kawaida.
Janga.
Okay.
Nini?
Nataka nikuulize swali about mitandao ya kijamii. Nani anaposti picha kwenye Instagram yako? Nani anaposti zile video? Nani anaposti ana control Instagram yako? Kuna mtu special ama ni wewe mwenyewe?
Management, lakini pia muda mwingine mwenyewe nafanya.
Mwenyewe. Unapokutana na comment reactions za tofauti, pengine mtu anakusema, ni mtu ambaye unarudi kwa huyo kijana ama huyo mtu ambaye amecomment pale chini, unamchapa, unamblock ama unafanyaje?
Sijawahi kumblock mtu eti kwa sababu ameniongelea vibaya. Kwa sababu mimi naamini kwenye maisha lazima uongelee vizuri, lakini pia lazima uongelee vibaya. Unajua hatujakamilika, kila mmoja na uono wake. Yaweza kuwa ninachokifanya mimi naona ni sahihi, lakini mwingine anaona sio sawa kwa sababu hatufanani. Na ndio maana mfano mfupi tu Mwenyezi Mungu alitupa hata vidole vya kwako wewe mwenyewe, lakini bado havifanani. Ndio ujue kwamba hata sisi binadamu hatufanani. Kwa hiyo huwaga naichukuliaga kama changamoto, nachukuliaga kama mawazo yake na yeye jinsi alivyoumbwa ameona kwamba hiki hakifai. Na yaweza kuwa kile ambacho mimi muda mwingine nakiona hakifai, kumbe kwake yeye ndo kingempendeza.
Kuna sometime lakini una panic, unarudi kwake, unaandika.
Kuna muda message zinakuwa ya ehe.
Nimeona juzi juzi kati hivi kama ulimrudia mtu mmoja hivi.
Sikumrudia mtu, yani ni comment ambayo niliwahi kukutana nazo kama mbili tatu kuhusiana na klipu zangu za kukatika. Kila mmoja kama nilivyosema na akili yake. Mi wakati nafikiria kwamba nakatika na promote wimbo wangu,
Biashara ya wimbo ya.
nakatika mashabiki wangu wanaopenda kucheza waone kwamba mguu mmoja tunachezaje, tunachumaje tembele na mchicha, kwa sababu mimi ndo nimetunga. Kwa hiyo waga mimi mara nyingi waga na msemo mmoja kwamba kama nilivyokuwa nikiandika nyuma kwamba nina bonge la kimba nataka kuliachia. Kwa hiyo ukijua kutoa kimba lazima ujue kunawa. Sasa ndo mimi waga naachiaga ngoma, lakini najua jinsi ya kucheza ile ngoma.
Na hiyo ulikuwa unamaanisha ni ngoma yani.
Ngoma ya.
Aha, maana sije kama balaa jingine hapo.
Yaani nilikuwa namaanisha ni ngoma.
Aha.
Umenielewa? Kwa hiyo
Maana tusikia jamaa kama tumbo limeshika hivi, akajua ni yale mambo mengine. Ni ngoma.
no, yani ninamaanisha kwamba ni ngoma.
Unajua wasanii bwana na maneno neno yao bwana. Inaweza kuleta tafsiri tofauti, eh?
Kwa hiyo ninapoachia ngoma ni kwamba ninachokifanya, je, hii ngoma ambayo nimeiachia, je, naichezaje? Yaani napendaga kuwapa watu ngoma alafu nawapaga na staili za kucheza. Niko hivyo, sio mara ya kwanza. Nadhani hata kwenye Chura watu wameona staili ya Chura ilikuwa maarufu sana.
Kwa hiyo unamuelewesha mtu, unamwambia chini pale bwana sivyo mimi kwamba ni hivi hivi.
Ehe. Yaani nilichokifanya sasa, kwa sababu zile comments kama zilikuwa wanaongelea kitu tofauti na maisha yangu. Kwa hiyo sikutaka kumtukana mtu na siwezi kumtukana kwa sababu yeye ameelewa hivyo. Nilichokifanya ni kuandika, kuwaelewesha kwamba jamani, mimi ninapokuwa na katika hivi, kwanza pia kwa upande mwingine ni biashara kwangu, kwa sababu sasa hivi mitandao mfano kama YouTube ni sehemu ambayo tunapata riziki kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo kule huwezi kuweka kitu ambacho kimepoa au nipige picha yangu tu mwenyewe nimevaa shungi langu nikaeka pale, sitopata viewers wa kutosha. Lakini ukitengeneza kitu ambacho kina muamko kama vile labda nimekatika nini, ukipeleka kule ukimwambia mtu, yani watu wanajaa wanaangalia, na mimi ndo ninapopata riziki yangu.
Okay.
Kwa hiyo mimi kiuno changu si kwamba labda nakatika ili wanaume wanione, sijui wanaume kwanza mimi naona nakatika viuno vya nje tu. Ila kwa sababu wao hawaelewi wanaona kama vya ndani.
Hivyo vya nje hivyo. Tayari.
Baba vya nje tu mzee, unataka kuona vya ndani.
Tofauti.
Acha mambo yako bwana. Hebu acha usumbufu bwana, ngoja bwana.
Hebu niache kwanza, mimi nataka niulize Snura swali. Snura, kuna wasanii wengi sana na imetokea umefanya collab na wasanii wengi sana. Mimi ninachotaka kujua pengine ni kitu gani ambacho kinakusukuma kufanya maamuzi juu ya nani ufanye naye collab?
Yaani
Nani ni kitu gani kinachokushawishi umchukue msanii fulani kwa ajili ya collab?
Kufanya maamuzi ufanye naye collab.
ni kutokana na ngoma.
Amekufanyaje mpaka ukamvutia?
Kutokana na ngoma jinsi ilivyo. Mfano, Hawashi ni ngoma ambayo mimi Chidi Benz alinifanya ni rap. Nikatafuta mtu ambaye uaga ana rap ambaye pia ana uwezo wa kuimba imba. Ndio maana nikamchukua naye wa Mitego nikamweka. Kwa Kwa hiyo kila mtu ambaye namshirikisha ni kwa sababu, afu mimi sina feature nyingi sana.
Okay. Na hapo kwenye Hawashi ni ngoma ambayo ilileta utata kidogo hivi kwa sababu ikaonekana kama ilikuwa mashabiki walitafsiri watu wawili utofauti wa Snura na Shishi Baby. Umeelewa? Na kutengeneza kitu fulani like kama rival, lakini pengine ilileta biashara si ya ugomvi. Umeelewa? Ya Hawashi ikasemekana kwamba ilikuwa dongo kwa Shishi Baby. Na Shishi naye akatoa mzigo fulani na ile kwa kama jibu fulani hivi. Mahusiano yako na Shilole sasa hivi yakoje?
Basi itakuwa ametoa jibu ambalo halikuwa na swali. Umenielewa? Kwa sababu kama nilivyosema, mimi ngoma yangu ameandika Chidi Benz, sikuandika mimi Hawashi. Kaandika kila nilichoimba, aliandika Chidi Benz. Sasa mimi sidhani kama Chidi Benz anaweza kaandika ngoma akaanza kufikiria Shilole. Wewe unakijua kichwa cha Chidi vizuri. Unajua bora hata ingekuwa kaandika mtu mwingine mwingine unaweza kumfikiria na hizo habari.
Yule chuma hawezi kufanya mambo hayo bwana.
Yaani hata hakufikiria kabisa yani.
Kwa hiyo watu walitafsiri tofauti.
Kwa hiyo mimi nadhani watu wamefikiria tofauti labda kutokana na ile uimbaji. Kwa sababu pia mle ndani nilisema kibiriti, titi titi. Sasa sijui wakina titi nao pia niliwamaanisha hivyo.
Labda akajua ile Shishi Baby. Akajua Shishi Baby.
Sema ndio hivyo watu wanasemaga chajihisi chanuka.
Mahusiano yako na Shishi Baby yakoje sasa hivi?
Huwezi kujihisi kama unanukia, ukajihisi mimi ukawa na wasiwasi, ukiona unanuka. Ndio maana wasiwasi hazikuishi.
Shilole naye mhenga. Shilole naye mhenga.
Ana maneno kuntu.
Subiri. Snura ni mwenga, maneno yake yakihenga henga.
Snura mhenga naye.
Okay, mahusiano yako na msanii yule yakoje?
Tuko poa tu kabisa.
Mko fresh, mnawasiliana fresh.
Yaani kuwasiliana vipi?
Yaani kukua pamoja, yani ukaribu.
Ni kwamba tunapokutana kwenye matukio tuko pamoja, lakini sio kusema eti nimeamka tu asubuhi, Shishi uko wapi?
Hello Shosti.
Si twende sehemu fulani.
Ushawahi kwenda kwenye kula kwenye mgahawa wake hivi?
Kiukweli sijawahi kwenda, nisiwe muongo.
Ndio kumuunganishe.
Sio wa kwake tu, uwaga tu sina desturi za kwenda kula kwenye migahawa.
Ngoma gani unaikubali sana ya kwake?
Mara nyingi napenda kula nyumbani kwa sababu mimi napenda kupika.
Napika yule mtu hatari.
Snura na swali kwenye movie ya mimi na yeye tu.
Yeah, hiyo center hiyo.
Unajua sometimes hizi biashara tunatafuta hela.
Okay.
Kwa hiyo kuna kitu ambacho tunaweza tukakitengeneza kwa sababu mashabiki wetu tayari wao wana imani hizo, alafu tukawapeleka kule kule walikokuwa na imani wao, alafu sisi tukapiga hela. Lakini kwa mwenzangu inakuwa ni ngumu sana mpaka huo ushishi wenyewe na usnura unapotea, afu hatujafanya biashara yoyote.
Unahisi anakuogopa au?
Nataka
Sijui, labda pengine mmuite na yeye mmuulize.
nitampiga ngumi yule.
Kwa sababu mimi niko tayari kwa chochote muda wote.
La moja la mwisho kuhusiana na
Mbona la mwisho muda umeisha?
muda upo, yani tuachane na mada hiyo. Nataka kufahamu ngoma gani ya Shishi Baby unaikubali sana kama msanii mwenzako.
Aha, ile ngoma yake ya Nakoma na Jiji.
Kwa maana je, yule nasi ndo mikato yake ile, yani
Yeah.
Arudi igumu.
ile ni chamba ni kuchambe. Vipi?
Oh, Gangana mtata huyo.
Sasa unajua ukisema eti chamba ni kuchambe, yaweza kuwa pengine nyimbo zake zote ndio za staili. Unajua mimi nyimbo zangu sio za kuchamba. Ukiziangalia ukianzia Majanga, nyimbo zangu mimi asilimia kubwa ni za jamii na jamii ile ya watu wa hali ya chini. Ukiangalia Majanga maneno niliyozungumza, ukiangalia Nimevurugwa maneno niliyozungumza, ukiangalia Usharibu, yani huwezi kukutana na nyimbo yangu eti mimi nimekaa na mchamba mtu. Yaani hakuna kitu kama hicho. Huwezi kuitafuta nyimbo yangu ambayo ukakuta mimi nimechamba mtu.
Msikilizaji, baada ya muda tutatambulisha ngoma yake mpya kabisa ikiwa na Christian Bella. Tutazungumzia hiyo ngoma na kwa nini labda ilitokea mpaka ikawa hivyo. Lakini kwa sasa ningependa kufahamu hasara kubwa iliyowahi kukupata kutokana na kazi yako ya muziki.
Hasara kubwa ilikuwa ni video ya Chura. Ilitupa hasara kubwa kwa sababu tulishuti kwa gharama zote na mwisho wa siku hatukufikiria kuipeleka kwenye television yoyote kwa jinsi video ilivyokuwa. Kama unavyojua tuko kwenye biashara. Tulifikiria video yetu kuiweka YouTube tu, na tuliweka YouTube peke yake. Haikuwahi kucheza television yoyote wala kupeleka, hatujawahi. Lakini ikajikuta imepata matatizo kule kule YouTube ambapo sisi tulitengeneza kwa magharama na magharama na tukategemea kwamba itatuingizia chochote. Mwisho wa siku mpaka kule ikatolewa. Ilitupa hasara sana.
Lakini unahisi ilikusaidia kwa namna moja au nyingine, like ukiki hivi jina nalo likanani hivi, eh?
Sasa hayo ni matayasari niseme. Yaani kama macho.
Mhenga mhenga matayasa.
Yaani kama macho, kama vichombwezo, vikachumbali.
Mashabibi hayo eh?
Lakini pilau lenyewe lilikuwa tena ndo lishamwagika.
Kufungiwa kwa video yako, na umekuwa ni muhenga, sio muhenga tena, umekuwa ni muhanga mara kwa mara na baraza la sanaa BASATA.
Mhanga.
Unafikiri adhabu ambazo umekutana nazo ama maonyo mbalimbali yamekujenga Ama amekurudisha tu nyuma na kuona kwamba hakuna haki yoyote ambayo inatendeka?
Kwa kurudi nyuma, mimi sio mwanamke wa kurudi nyuma kiukweli. Mimi hata unifanyie nini, mimi king'ang'anizi hata. Na ndio maana niliweza kung'ang'ania mpaka nikahakikisha Chura namrudisha. Yaani kiasi kwamba hata wewe leo hapa uko huru kumpiga. Hizi zote ni jitihada zangu mimi mwenyewe nimepigania.
Kumpiga chura.
Kwa hiyo sikukata tamaa, bali nilijifunza baadhi ya vitu. Kwa sababu haikuwa BASATA, unajua ilikuwa ni wizara. Kwa hiyo zilikuja sekta mbalimbali ikiwemo TCRA, BASATA, bodi ya filamu, yani wengi tu. Kwa hiyo niliweza kupata elimu ambayo nilipata pale kwa sababu walinielewesha vitu vingi ambavyo nilikuwa sivifahamu, pia niliweza kuvijua. Ehe, ijapokuwa kidogo bado nina mkanganyiko kwenye kichwa changu kwa sababu kile ambacho nilizuiliwa mimi, kuna baadhi ya vitu naona vipo kwenye video zingine na zinapigwa vizuri, hakuna shida yoyote.
Kwa video za wasanii wengine.
Kwa hiyo kidogo nashindwa kuelewa, lakini hainirudishi nyuma wala hainikatishi tamaa.
Kwa hiyo sasa hivi ukitoa
Naamini kila mmoja na majaliwa yake.
ngoma sasa hivi unafuata utaratibu huu ambao umeambiwa ipite kwenye sehemu tofauti tofauti.
Yeah.
Chura amerudi tena. Kwa hiyo Snura ananiambia mimi nimpige chura, hakuna tatizo lolote.
Ha. Jamani, baba uko duniani kweli wewe? Au ningekuja basi na barua yangu ile ya muziki.
Anakuzingua wewe.
Sasa nitaanza kutembea na barua kwenye interview.
Snura, tuzungumzie wimbo ambao umekupa faida kubwa sana. Wimbo ambao umeuza sana labda. Maana sasa hivi tunaambiwa kwamba albamu sio vile tena. Kinachotegemewa ni show labda na nyimbo kuuza. Kwa hiyo ni wimbo gani ambao kwenye mahesabu yako huu wimbo ulinipa faida nyingi sana toka moyoni? Maoni yako wewe. Unafikiri Baraza la Sanaa lifutwe ama liboreshwe? Na kama kuboreshwa, liboreshwe sehemu gani? Maana umesema kuna baadhi ya nyimbo ama video zinachezwa zikiwa zina madhara ambayo yalionekana kama yapo kwenye huyu chura, sijui ni mdudu, sijui ni mnyama.
Okay, ni moja ya elimu ambayo niliipata, nadhani ni hii ambayo nataka kuiongelea. Unajua video BASATA haihusiki sana. BASATA wanahusika na audio. Video wanahusika na bodi ya filamu. Kwa hiyo wanaweza wakapelekewa malalamiko BASATA, lakini wahusiki.
Bodi ya filamu.
Hata katika kufungia video yangu, BASATA haikuhusika kabisa, hawajafungia. Lakini issue nzima iko bodi ya filamu. Bodi ya filamu ndio wanadili na video zote, iwe movie, iwe video za muziki, wao ndo wanapaswa lakini sio BASATA.
Sawa, twende kwenye bodi ya filamu sasa.
Umenielewa? He. Na laiti ningekuwa ni mimi, labda niseme kitu kimoja. Kama kweli tunataka kwenda kwenye utamaduni kule ambao tunauhitaji sisi wa Kitanzania, basi kwanza tusafishe. Tukishasafisha ndio tuanze kuangaliwa na sisi. Nikiwa namaanisha kitu kimoja. Leo hii unafungia video ya Snura kwa sababu unaona haina maadili, itaharibu kizazi cha kesho wanapotazama. Lakini unamwacha Nicki Minaj akiwa na kichupi chake, tena kichupi kinaweza hata kikakaa upande na utupu kataka kuonekana. Inapigwa kwenye television na mtoto anaona. Unahisi kwamba Snura tu ndo angeweza kumwiga, ila yule hawezi kumwiga. Wakati tayari Watanzania tuna ule Ulaya. Nikisema Ulaya ni kwamba akifanya kitu Rihanna ndo unaona kaenda na wakati na wewe unataka kuiga alichokifanya Rihanna. Yaani ni rahisi sana kumwiga Rihanna kuliko kumwiga Snura, kwa sababu anaonekana Rihanna ni wa Ulaya na ndo anakwenda na wakati kuliko ni mimi Snura ambaye niko zangu Tabata pale. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo mimi nadhani kama ule utamaduni kweli tunauhitaji haswa, tusafishe kwanza kwenye TV zetu, hata zile video za kina Rihanna za uchi uchi zile kwanza zisichezwe kabisa, yani kwa sababu mtoto anaona pia. Alafu sasa ndo tuje kwetu sisi wenyewe. Lakini unapoifungia ya kwangu, alafu kuna video ya Kijamaika huko wanapiga mikalio inaenda inarudi, watoto wanaona.
Kama naelewa fulani.
Nimekutana na video wakati video yangu imefungiwa kwenye television moja inapigwa, wamevaa vichupi alafu wamejaaliwa yani wa kwangu mimi wana afadhali wamevaa mitandio, wamevaa vichupi kabisa na vitu wanavyovifanya. Nilisema Mungu, haya sasa sijui sijaelewa ni nini.
Kwa hiyo bodi iangalie hilo, ijiboreshe hapo.
Iangalie hilo. Ehe, lakini kama inashindikana basi at least na sisi watu wachie unafuu kidogo, kwa sababu mwisho wa siku sisi tunafanya biashara, umeelewa? Na mfano video ya Chura, biashara inataka video ya Chura, utamaduni ndo hautaki video ya Chura.
Sasa hapo mkanganyiko huo tunafanyaje?
Kwa sababu ukiangalia YouTube nimeweka video ya Chura ndani ya siku tatu karibu kuna viewers 400,000. Lakini video mpya ya Chura ambayo ndo nimeirekebisha iko kwenye utamaduni Mimi sidhani kama hadi sasa hivi viewers hata 1000 wamefika, sina uhakika.
Kwa hiyo watu hawataki utamaduni.
Umenielewa? Kwa hiyo unakuta yani biashara inataka hivyo, lakini utamaduni hautaki. Kwa hiyo angalau tuweze kubalance kidogo. Yaani tusitoke kwenye utamaduni, lakini na mashabiki kidogo wapate radha.
Sawa. Sawa. Tumekuja kugundua kwamba Snura ana madini mengi sana ambayo tungetakiwa tuendelee naye muda mrefu sana.
Same.
Muda kama unatulimit hivi, lakini na mambo mengi tugusie hili. Snura, uliwahi kusikika ukiona umuhimu wa dini na kazi yako ambayo unaifanya, lakini haina jinsi, Mungu atusamehe. Je, ipo siku utastaafu mziki kama Mzee Yusuf alivyostaafu kwa sababu ya dini?
Uko sawa kabisa, hata hujakosea. Ni siku ambayo haina jina, usishangae hata ukasikia kesho. Yaani wewe itarajie tu hiyo siku kwenye akili yako ya.
Na Snura, katika kuendeleza dini tunasikia unamiliki madrasa. Ni kweli hili?
Ni kweli.
Madrasa iko wapi?
Kiwalani Kijiwe Samli inaitwa Jadidu B.
Kwa hiyo kuna saa nyingine unajipata kuwa katika wakati mgumu sana.
Nakuwa na wakati mgumu, lakini nasema sana na Mungu kwa sababu ndio ninayemtegemea mimi katika kila kitu. Huwa nazungumza sana na Mungu. Mungu haonekani, lakini amini yupo kila sehemu. Kwa hiyo hata ninapokuwa chumbani kwangu naamini Mungu yupo na ananisikia. Na anajua mimi na ndoto gani, anajua nafanya kwa sababu gani. Kwa hata haya matukio nayofanya, Mwenyezi Mungu mwenyewe anajua kabisa huyu mja wangu anafanya kwa sababu gani. Kwa hiyo muda mwingine nakuwa sina namna, kwa sababu lazima nifanye kazi ndio nipate pesa, nalipa walimu mshahara. Kwa hiyo lazima nifanye. Kwa sababu mimi madrasa yangu watoto wanasoma bure, hawatoi kitu chochote. Mimi nadili mimi mwenyewe na mwalimu.
Na mwalimu na unamlipa tu vizuri.
Ehe, kwa hiyo hata kama nafanya hivi vitu haimaanishi kwamba ndo nishindwe basi kufanya, yani angalau hata kuwe na kitu ambacho nakifanya. Nimeshindwa, yani mimi sijakaa mimi chini kuanza kusoma, basi kuna watoto ambao wanahitaji kupata hiyo elimu, naweza kuwasaidia baadaye wakaja kuwa watu wazuri, kwa sababu watoto na madrasa yangu ina watoto kama 150. Siwezi kujua watoto kesho watakuja kuwa nani kupitia mimi. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tunaweza kuvifanya hata kama tunafanya hizi kazi. Kesho na kesho kutwa inshallah Mwenyezi Mungu atanisaidia, yani nitaungama kikamilifu.
Sawa. Kwani Snura ana watoto wangapi vile?
Ana watoto wawili, wa kwanza wa kike anaitwa Talha, wa pili wa kiume anaitwa Taltham.
Anaona ni ushambenga. Na kila mtu hapa na babake hapa, baba mmoja nauliza mimi.
Kila mtoto ana baba yake.
Makubwa. Watatu naye atakuwa na babake.
Lakini nadhani atakuwa ndo wa mwisho sasa, kwa sababu sitarajii tena kuzaa nje ya ndoa.
Ila na babake atakuwa. Kwani sasa hivi ushaanza kutema tema mate?
Kwa nini?
Watatu anakuja kwa jinsi ulivyotoa maelezo yako.
Wapi? Yaani sitarajii kuzaa nje ya ndoa. Kwa maana
Ndoa lini?
Kwa atakuwa ndani ya ndoa.
ninachomaanisha nitakuja kuzaa baadaye wakati tayari niko kwenye ndoa yangu, sio sasa hivi.
Ndoa lini?
Ndoa anajua Mwenyezi Mungu, mimi siwezi kujua. At least mwanaume unaweza ukahisi na walimu, lakini sio kwa mwanamke.
Kwa muda wote, saa yote mtu akimwaga mzigo sio.
Inategemea mzigo gani sasa. Unaona unapopotea.
Mkwanja.
Nahisi kwa
Sharibu.
Gangana usharibu. Gangana leo umekutana na kiboko yako.
Bana, tuzungumzie ngoma yetu mpya kabisa ya Zungusha. Tupe story kuhusiana na ilivyokuwa mpaka ukaamua kumpigia simu ama mlikutana studio na Christian Bella, na alipokeaje kubadilishwa kwenye miondoko hii ya Uswahilini?
Nikizungumzia ilivyoanza, kwanza nilikuwa nataka kuleta kitu tofauti. Kama unavyojua mimi napendaga sana kufanya vitu tofauti ili mashabiki waone wamepata radha mpya. Na utofauti usingekuwa kama ningefanya na Sholo Mwamba ama Manifongo ama Dulla Makabila. Ilikuwa lazima nifanye na mtu tofauti pia ili huo utofauti ukamilike. Na katika utofauti wangu nikaona ni vizuri nifanye na Christian Bella kwa sababu ni mtu ambaye hata wewe hukumfikiria kama anaweza kaimba singeli. Lakini mimi niliweza kumfikiria kwamba anaweza kwa sababu ni mwanamuziki mzuri, ana uwezo wa kubadilika. Mkulima hachagui jembe. Management yangu ilifanya kazi, walimpata Bella na ilikuwa rahisi kwa sababu Bella pia tulikuwa tunafahamiana, ni mtu wa karibu, haikuwa shida. Na hata yeye mwenyewe alikubali kwa mikono miwili, haikuwa tatizo. Tukafanya ngoma na haikumsumbua, ilikuwa rahisi tu kwake.
Tulio hamna ile kurudia rudia ile
Kurudia inatokea. Kurudia inatokea.
kupita yeye, yani kama maana ilikuwa ni experience mpya kidogo kwake.
Haikuwa eti kupitiliza kwa sababu ni muziki mgeni kwake. Hapana. Bella ni mtu ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kuimba kitu chochote. Yeah. Kama ambavyo Snura anaweza kufanya muziki wote. Taarabu nimeimba, nimerap, nimefanya mduara, nimefanya afro pop, nafanya singeli. Kwa hiyo hivyo tu.
Au amebakisha nini wewe?
Bado blues nitakuja.
Blues. Blues, blues tusubiri.
Sasa hapo jukwaani ndio shughuli.
Sasa leo ushazoea yale mambo yako, sasa itakuwaje?
Amsha amsha zile. Yaani hicho ndio kinachonifanya nakuwa mzito. Sababu labda nitengeneze ya kusikiliza tu, jukwaani sipigi.
Eh bana, tunazungusha yeah?
Ya, zungusha.
Okay. Eh bana, ngoma mpya kabisa tunaibariki Nipe Tano leo hii. Tuisikilize, tutarudi kumaliza naye. Dakika zimeisha na hamna hata ile yote about tena shost wiki ijayo.
Magnificent music. Ado natoka Oscar Urasa Gangana Media Shafika Ngoma 6 mpaka 9 weekend inanipa mizuka, kumi za moto kibabe, wana tatusha sanuka kunyutino Jumapili, wana on air na sita po 9 kamili, hama siwezi potea, na mbishe nyingi salam na magoma baby, ni TBCFM kila kona baby, michezo ya boli bongo mpaka mbele boxer, unapenda ngumi, pata habari nyingi nyingi tu za kutosha, vichwa santuli kwetu Jumapili tamu baby, kunta jenga sanamu posta mpya baby, omba magoma ya trap, wape mashavu kunazoshiwa WhatsApp shesheka utavunja mbavu. Ni Jumapili hii na zile zile zaidi kwa TBC saa 6 mpaka 9 dabu. Njoni petano, njoni petano, njoni petano, njoni pe, njoni pe, njoni petano, njoni petano, njoni petano, njoni pe, njoni kwa soka mifundi, kutrapo mifundi, kwa magoma ya kifundi, kitando fundi, ganga na fundi, Oscar Ulasa ndo fundi, mafundi ni kipindi cha mafundi.
Gangana.
Nigga, don't be mad, man. It's classic.